Wakiongozwa na mwenyekiti Agri Chelekes, wafanyibiashara eneo la Malakisi wamelalama kwa madai kwamba wametelekezwa na serikali, hali ambayo imechangia kukwama kwa miradi ya maendeleo.
Viongozi wetu wakuja watimize miradi ambazo wanaahidi. Juzi tumekuwa na president akaahidi kuna pesa zimetolewa kwa miradi ya maji ambayo iko hapa, ambayo ni project ya kusambaza upande huu na ile upande ya Teso North. Mpaka saa hizi hatujaona hiyo maji. Tumekuwa na wale contractors wa daraja na barabara hii kuweka lami. Mpaka saa hizi hakuna trakta moja hata iko kwa barabara. Tumekuwa na mradi ingine ya county government ya kutengeneza barabara. Saa hizi ukiangalia hakuna trakta moja kwa hiyo. Kwa hivyo sisi tunahimiza serikali ya kwamba zile miradi ambazo wanaahidi katika area hii, tafadhali, au pia ni wananchi ambao wanalipa ushuru, na tunataka tuinue mji wetu ikuwe na biashara na ilete wafadhili wengi, wawekezaji, ili tuinue maendeleo ya hii area.
Madai hayo yamesisitizwa na viongozi wa kidini eneo hilo, wakitolea mfano mradi wa maji uliofunguliwa na Rais William Samoei Ruto takriban miezi 3 iliyopita, lakini kufikia sasa wakazi hawajapata maji hayo.
Tuko na shida mingi sana. Malakisi imesahaulika, barabara hatuna, daraja pale wamelaunch kidogo kidogo, kuna fitna imeingia ndani bado haiendelei. Trakta zimekuja zimebomoa nyumba za watu, barabara imepanuliwa lakini bado hakuna ujenzi. Tumekuwa na rais Malakisi hii akaconfirm kila kitu, akasema maji, watu wapate maji, wafanye nini, lakini bado shida hiyo tuko nayo. Tukiwa pamoja na viongozi wa makanisa tunajaribu kulaani mambo na pombe, kwa sababu rais anapiga vita sana upande wa pombe kama mwaka huu, na naibu wake rais Rigathi Gachagua hawataki mambo na pombe, na sisi tuko pamoja na wao dhabiti kabisa kuondoa mambo na pombe.
Aidha, mwakilishi wadi wa eneo hilo Tony Barasa amewataka wakazi wa Malakisi kushirikiana na serikali kikamilifu ili kuafiki miradi ya maendeleo katika eneo hilo.
Oh, sisi watu wa Malakisi tunashukuru Mungu na nashukuru business community kwa sababu wakati maendeleo yanataka kuja unashangaa ni nini na happen, unashangaa ni nini na happen. Vile umesema chairman, wakatangaza tinga, lakini leo, kuanzia leo hiyo mapepo yote imezikwa hapa. Tutapata soko kubwa ambayo inajengwa na serikali ya William Samoei Ruto. Tutaona lami ikipita na mambo mengine. Hata mimi mnisaidie kama MCA wenu. Wale nataka kupanua barabara mnakaa mbele, tafadhali fungueni barabara, sisi tufungue njia, kwa sababu mko na vizikiti. Hadi nirudie, wakati nataka kufungua barabara mnafunga tu mbele. Tafadhali tufungue sisi, tulime, tuweke murram hii Malakisi ifunguke. Maanake tukimaliza huko hata hii barabara ikwenda kuna Mauri hii sitaka nifunguliwe. So tupate partnership, cooperation.
Kauli hizi zimetolewa kwenye hafla spesheli ya maombi iliyoandaliwa na viongozi wa jamii ya wafanyabiashara katika soko la Malakisi.
Kubalika watakaponena na wawekezaji watakubalika, wakiongea wakubwa wao watakubalika.
Wallace Wanjala, Dira ya Tandao.